Hizi siku mingi ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Hamna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako.
E jamaa, kwani kunywi soda?
Hai jamaa, kuna jambo huwa linanitatiza lakini sijui naelewa.
Jambo gani tena?
Unajua, unaona unapata kuna hao watu wameokoka, unaona waendelei, lakini ukipatana na mtu mwenye hajaokoka, hai unamuona tu anaendelea, maisha yake iko fiti kabisa, sielewi ni nini.
Eh, eh, eh. Acha nikwambie ile story ya Biblia ilikuwa inasema Yesu Kristo alikuja kufa kwa watenda dhambi.
Mm, mm,
Unaona?
mm, mm, mm,
Kasi wote tungekuwa righteous, tungechukuliwa wote twende heaven, unaona?
ah,
Saa hivyo ndo challenge hukuwa.
mm,
Lazima watu wa Mungu kuna venye watasafa safa kidogo, si ndio?
mm.
Eh,
Ai, lakini si ni hata Mungu anapaswa kuangalia watu wake anawafanyia kitu. Hii kuteseka imekuwa mingi bana.
yenyewe imekuwa mingi lakini ni hali ya maisha.
Eh? Mm, mm.
Unaona kwanza tuko season gani? Januari.
Lakini tu nikiangalia venye kunaendelea na nikiangalia huko nyuma kabisa, naona watu wa hizi hivi nini karibuni, hii sadaka hatutoi vizuri.
Eh, eh, ni ukweli.
Eh?
Juu watu wa kitambo walikuwa wanatoa sadaka inampendeza Mungu, unaona?
Ah,
Si ukipewa hata 50 bob ya sadaka, unatoa 30, unatoa 20, unaona?
mm.
Unakula 30.
Hata unaweza chukua 10 unakula mutura.
Eh?
Ah?
Lakini wewe si utasikia unanyongewa pale mbele, utafika nao mbali.
Ah, lakini Mungu hakuangi hivyo.
Eh, inakuwaje?
Mm. Ingekuwa ni hivyo, tungekuwa sisi sote hatuko tumenyongwa kabisa.
Yenyewe
Juu watu wamekula sadaka, wamekula hata fungu la 10.
naona Mungu anataka si tu repent kama watenda dhambi.
Eh, iko hivyo.
Eh.
Mtu akachukua tu kifagio. Nani amechukua kifagio hapa jamani? Na nimeacha tu sai. Hai, mtanionyesha kifagio ama nifanye vyenye na He, kifagio hapa tu mara moja nikaenda. Sasa nafagilia na nini plot nimezoea wizi. Ni nini mnanibia? Kila siku watu wanafanya wanaenda kanisa wanaamuka mausiku.
Ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Wewe ndio umechukua kifagio yangu.
Guy, kifagio gani tena?
Nipe kifagio saa, sitaki maneno mingi.
Mi nimekuwa kwa nyumba hata nimelala.
Wewe umetuzoea unaamuka saa 9 usiku kupigia watu kelele, kifagio nipe.
Sasa
Nipe kifagio saa hii.
Amefanya nini sasa huyu?
Huyu nimeacha kifagio hapo dakika 2 na amechukua na ameweka kwa nyumba.
mi hata nilikuwa naomba, hakuna kifagio yoyote nimeona mimi.
Nitolee kifagio. Ah, hakuna kesi hapo.
Yeye ni mjinga.
Nipe kifagio.
Yeye ni mjinga.
Nipe kifagio.
Sasa mimi
Shuka hapa utupatie kifagio umechukua.
Mbona umetuzoea? Kila mtu analia juu yako kwa hii plot, wewe uko na nini?
Shuka hapa utuambie.
Ah, shuka wewe, shuka kitambo nianze na wewe.
mi hakuna kifagio nimeona.
Ngoja kidogo uje kuja hapa.
Shuka. Ah?
Utuelezee vizuri chenye umefanya hata wewe.
Ni nini? Amechukua tu na akaruka.
Ah, Mary ni wewe?
Eh, si ni mimi.
Guys, kwa nimekuona.
Huko umeniona?
Eh, mambo?
Poa.
Kwa poa.
Eh.
Ndo shule inaendeleaje?
Eh, shule inaendelea poa.
Uh-huh.
Eh, notes ndizo ziko mingi.
Kwanza ucha wa math.
He.
Ajai ni bamba.
Hajai kubamba.
Ajai.
Eh, kwanza venye anatupea notes. He, nikwambie.
Kwanza kuna hesabu moja hapo atutupe moja sure.
So kuja nikuonyesha naweza meza?
Unaijua?
Gani hiyo?
Ilikuwa imechorwa hivi ka kitu kanakaa ka triangle.
Ah, kuja nikuonyeshe nitakuwa.
Kwani hujasuka?
Ah, kushuka. Ah, unajua sasa tulifungua, nikaona watu ni wengi sana. Nikasema nitashuka sasa hii wiki.
Mpaka ukafanyiwa blow dry.
Eh, lazima.
So unaringa kabisa.
Ah, sana. Eh, unajua yule msichana mwenye alikuwa anasema ati ni rafiki yako.
Sasa
Unaona ati sijui kazini yake alikufa.
Sijui.
Kifagio ilikuwa wapi?
Wacha. Kifagio ilikuwa hapa kwani ni sijui.
Umeweka hapo na ukaenda.
Hapo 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 na nikaenda.
Wewe ni wewe umetoka.
Mimi hata sikuwa nimetoka kwa nyumba, nimetolewa na kelele.
Ah ah. Wacha kujifanya pasta wewe, unatupigia makelele, umetuzoea kila mtu analia
Haki hakuna kifagio nimechukua mimi.
Lakini sasa mimi nilikuwa kwa nyumba, yeye ameacha akaenda na
analia. Eh? Si ndio?
Hata mimi nilikuwa kwa nyumba.
hakuna mwingine ametoka. Si wewe umetoka wa kwanza?
Ah. Unaona anaongea sauti pole juu amejua vyenye amenipea kifagio niendelee na kazi yangu.
Hapana, mimi si
Si ni yeye ametoka wa
Si
nimetoka saa hii.
kwanza.
yeye peke yake, wengine wako kwa nyumba jamani.
Na sasa si utoe kifagio.
Sina kifagio yote. Hata Mungu
Nipe kifagio,
Lakini ngoja
anajua mimi
nipe
kidogo, huu mtu
sijachukua
kifagio.
ametuzoea.
kifagio.
Kazi yake inakuwa ni kukaa hapa kwa hii ploti, atokagi kwa ploti kukaa na kuomba.
Ehe.
Saa 9 kutupigia makelele ama usikiagi.
Alafu na unapora kifagio.
Kwani kuomba sasa ni vibaya?
Kwani huyu Mungu wako huwa hakusaidii? Hajaijibu hata maombi.
We mwambie.
Saa ngapi sasa huyu?
Ni nini si wachana na huyo Mungu aanze kuomba hata Mungu wa Ibrania.
Kama ni kifagio atatupatia, lakini wachana na yeye.
Kifagio sahi sahi.
Kama ni wewe umechukua hiyo kifagio, ikifika before saa 9 hapa ulete kifagio.
Iko hapa. Kifagio iko hapa.
Mungu tu anawaona.
Kifagio ni pesa kidogo wewe.
Ni utatupatia kifagio.
Hakuna Mungu anatuona. Kifagio utaleta.
Hawezi fanya hivyo. Lakini ni sawa, wewe wachana na yeye. Wewe wacha.
Acha tu niende niachane na yeye nikuambie kazi.
Wewe rudi tu kwa nyumba. Kifagio ataleta. Na jirani atatoa kifagio huyu. Acha nirudi, hata nilikuwa naenda kwa wenyewe.
Lakini sikia akisema ati ataacha shule juu zinafunguliwa.
Hey, ati zifungulia acha shule. Kwa nini sasa?
Alipata mimba na unaona Januari vile imekauka.
Kai, si mamake tu atamuua huyo.
Ha, acha tu auliwe.
Unaona venye Januari inakauka na venye hakuna chakula.
Hata hakuna pesa.
Huyo
Sasa hii mamangu ana hustle ndio nisome.
at least kusoma. Maisha ya huku nje ni kali sana.
Na form sasa hivi umeingia form 2 na kupeleka aje? Unasikia aje?
Form 2. We, at least form 1 venye tulikuwa tuna form 2 kali sana.
Wewe sasa mimi si nitaenda kumonoriziwa.
Shule tu hakuna.
Na imagine sifikiri kuja shule yenu.
Unakuja shuleni?
Ingie yote tu lenye nitaenda.
Enda tu hii Lanet.
Lanet nitafikiria kama nitaenda.
Enda hiyo iko sawa.
Kwanza nataka nibomoe nishuke zingine.
So utakuja tu nikubomoe.
Sawa.
Sister, kiasi tu. Praise God.
Amen.
Uko poa?
Niko poa.
Oh, pia mimi niko poa. Mimi naitwa Kento. Natoka hivyo kanisa inajiita Deliverance hapa. Sijui kama unaijua ama ushaisikia.
Iko wapi?
Hapa hivyo free area hapa tu.
Then unatakaje?
Oh, nilikuwa nataka sasa sisi kama watu wa mayouth tumepanga kwenda door to door evangelism, tukialika watu wakuje kwa kanisa yetu, at least tushiriki na nyinyi.
Na mimi kama siendangi hiyo church yenu.
Haina shida, unajua sasa roho yako ndio, si unaelewa.
Saa iko leo ama?
Hmm? From Sunday naweza taka at least nikuambie location uende, at least nikuinvite, at least ushiriki na wewe, na unaweza kuja hata na mabeshti wako eh.
Hey, soda kwani ulienda kuchukua wapi?
Hapa tu.
Aha, tufungulie hii kitu. Kabisa. Sawa, asante. Sasa hii kitu. Shi. We, maisha ni ngumu. Mwaka inakupeleka aje 2023?
Si mbaya, siwezi complain.
Heri wewe.
Labda on your side.
Wa? Wacha nianze statement na hiyo kitu kwanza.
Aha.
Mi maisha yangu imekuwa ngumu.
Kwa nini tena?
Kuna kutoka last year 2022 haijaniendea fiti.
Aha.
Okay, maisha yangu imekuwa ngumu by the way. Juu nakumbuka kazi nilikuwa nafanya nilisimamishwa, tulikuwa tunafanya mjengo.
Okay.
Na vile nateseka, mi naona ni kama tu nililaaniwa.
Usiseme hivyo.
Juu, okay, nilikuwa nafanya mjengo. Imagine hakuna mtu anakosaa mjengo.
Ah.
Ukitafuta job unapata. Lakini mimi after hiyo corona ikakuja tukaingia 2021, 2022 kazi ikaisha. After hapo ndio maisha yangu ilianza kuturn sasa.
Aha.
Nikaachana na mjengo, nikaenda nikashika mahali pengine nilikuwa nauza nini tumitumba kidogo.
Aha. Okay.
Bana, ikabanja nayo, nikakuja saa hii hakuna kitu yoyote inanikubali. Hakuna, ndio naona nashindwa nani alinilaani. Church mi huwa naenda.
Aha.
Mi sikosangi maombi.
Mhm.
Church service niko hapo, service zote mbili, first, second, niko hapo. Prayer meeting sikosangi.
Aha.
Sasa mi maybe uniambie shida inaweza kuwa wapi.
Kwanza usiseme umelaaniwa.
Mm?
Kwa nini ufikirie umelaaniwa?
Juu hakuna kitu yenye hadi inanikubali, unaona?
Unafaa ujue maisha kuna kupanda na kushuka. Ukiwa kama Mkristo hizo ndo challenges zenye unapatanaga nazo na hufai kugive up.
Hey.
Hufai kugive up hata kidogo.
Wewe unajua hata madhe mwenye hapa nilimulilia, at least ako na mtoto mdogo, Mama Blessing, nilimulilia nikamwambia nataka at least anipatie kazi yenye naweza pata hata kama sio rent yote, juu pesa napata hapa na nilipanga daily na vitu zenye nimeuza. Kuna saa zingine nakosa kuuza. Hizi unaona stock ziko hapa zote, lakini unakaa tu unakaa tu inaenda bure hivyo. Namuuliza sasa hata sina hadi nakuwa niko na deni yake hadi ananipatia hadi ka 50 bob ya kukula nini. So tunaendaga hivi sipatangi hadi rent. So.
So umesema eti inaanzanga saa ngapi?
Sasa tuko na service mbili.
Mm.
First service inaanza saa 1 hadi saa 3:30.
Mm.
Alafu second service inaanza saa 4 hadi saa 7. Sasa ni wewe sasa ndio utajua utakuja first ama second.
Wewe unakujanga first ama second?
Sasa mimi na attend zote. Unajua sasa mimi ni wa youth bado.
Oh, sawa, tukikuja tunakupata huko.
Mi utanipata hapo.
Oh, sawa. Sawa basi unaweza chukua namba yangu uniambie.
Sasa sawa, acha nichukue, alafu nitakupigia nijue ni aje, si ndio?
Mm. Mm. Eh,
Si uniwekee hapa na namba yako.
sawa. Sawa.
Sawa.
Yeah, okay.
Sasa nitakupigia nijue ni aje uje.
Mm. Sawa. Si nilikuwa nafika pale soko. Wacha niende tutaongea.
Si tufikishane hivyo then mimi niende nikiendaka kanisa alafu wewe ufanye nini?
Sawa basi.
Si ndio?
Okay.
Eh.
Habari yako madam?
Mzuri.
Mbona umekaa kaa hivi kwa njia na kumeanza kuwa usiku? Shida ni gani?
Hata sijui, mi niko na mashida mingi sana.
Kama hivi sasa.
Unajua sasa nimejaribu kutafuta kazi.
Mm.
Hakuna mtu ananipea kazi.
Mm.
Hata nyumba yenyewe sijalipa, karibu nifukuzwe. Majirani wanaona tu kama mi ni mwizi juu sina kitu. Yaani kila kitu ni kaa imenigeuka tu.
Mm.
Mi hata sijui niende wapi.
Mm.
Mi hata nikiweza pata kazi yoyote, hata kaa ni ya kuosha choo.
Mm.
Mimi tu hakuna kazi nimekataa.
Kazi yote unaweza?
Eh, saa hii hata niko na siku 3 sijakula kitu.
Mm. Mm.
Yaani inakaa mpaka una fast tu cha lazima. Mimi, mi maisha imenifikisha kona ingine.
Yaani mtu anaambiwa fast anakataa, lakini wewe una fast cha lazima.
Mi inabidi tu ni fast cha lazima juu si ati niko nayo, ni kukosa.
Mm. Mm. Unaendanga kanisa?
Mi naendaga kanisa, hata kuomba naombaga sana.
Mm. Unaombanga kabisa?
Sasa mpaka imefika mahali nashindwa, kwani nilikosea Mungu wapi juu hata hanisikii.
Mm.
Enyewe he,
Lakini leo naona Mungu amejibu maombi yako.
aje sasa.
Mm? Kuna mahali nimepata kwa kazi yangu. Mimi nakuanga kama director na tunataka secretary huko kwa kazi. Unaweza hiyo kazi?
Naweza kabisa juu nimesomea.
Mm. Unajuana kushikashika zile vitu hivi.
Hizo vitu zote najua.
Mm. Sasa nitapigia manager simu nimwambie na nikutume huko. Ndio uende uwaoneshwe kazi yenye utakuwa unafanya juu kuanzia kesho unapaswa kuwa kazi.
Aki eh?
Mm.
Utakuwa, woi aki asanti.
Mm.
Asanti aki, utakuwa umenisaidia sana.
Kuanzia kesho. Wacha nimpigie kwanza.
Mungu akubariki, aki mpigie.
Unajua huku?
Kai asanti aki, woi.
Unajua town? Eh?
Najua.
Town kabisa unajua?
Huko kwote nimezunguka, nimetafuta kazi.
Mm.
Hakuna kona sijaenda.
Wacha nimpigie kwanza nimuulize kama amepata mtu.
Kai, kweli, woi.
Nikiacha kama hakuna mtu.
Aki Mungu asaidie tu.
Mm.
Juu aki we.
Hello manager. Au umeshinda aje? Ile space ya secretary imepata mtu? Bado? Kuna mtu natuma hapo umuoneshe kazi yenye atakuwa anafanya ndio kesho aanze kazi. Sawa. Haya, ameniambia hata hakuna mtu amepatikana.
Kai, woi, aki asanti aki.
Unaweza jipanga ukimbie town?
Mungu si akubariki. Saa hii tu.
Hmm?
Hata sijui, kai, sijui niende na hii.
Sahi sahi tu. Na usichelewe.
Nitakimbia tu saa hii.
Ukifika hapo town kuna namba nitakupea. Uko na simu?
Sina hata simu.
Lakini naweza kukuambia uweke kwa akili.
Unaweza niambilia tu.
Naweka
Hiyo tao hakuna kona sijui.
nakuambia uweke kwa akili na ukifika town umpigie manager atakuambia unakuja wapi.
Eh, ni sawa.
07 90 10 54 15.
Eh.
Umeshika vizuri?
07 90 54 15.
15. Eh, hivyo tu.
Oh, eh.
Sasa uko na fare ya kukufikisha town?
Sina hata shilingi moja.
Na umekula leo?
Sijakula siku 3.
Sasa mi nitakupea pesa ya kukufikisha town. Ukifika town, wewe omba simu. Mpigie huyo manager atakuchukua hapo. Si sawa?
Eh, ni sawa.
Eh.
Mungu akubariki sana. Haki ni Mungu tu amekutuma na ni kweli Mungu ananisikia.
Hii ni ya fare na hiyo ukule lunch ukienda.
Asanti.
Si sawa?
Asanti. Eh, asanti sana.
Sasa jipange ukimbie town saa hii.
Eh, mi hata sisimami, hata nitaenda tu hivi.
Eh. Sawa.
Eh, ati umesema niulize na niseme ni nani amenituma.
Eh. Ukifika town upige hiyo simu, useme ni director amekutuma.
Oh, asanti sana.
Sawa.
Eh, Mungu akubariki.
Kwani huyu mtu mwizi yetu alienda wapi?
Huyu mwizi ni kama ameenda kanisa.
Kanisa.
Kanisa yenye anaombanga sijui ni kanisa gani.
Na Mungu wake huwa amujibu hata ulinunua.
Amujibu wapi? Huyu nilinunua ndio ingine, mwite kuiba tu.
Jibu maombi.
Sasa ako kanisa.
Amejibu.
Ona,
Eh?
Hebu tokeni.
Haya,
ngoja,
Hebu tokeni.
ulikuwa si
ngoja hata sasa.
We, niko na haraka.
utusalimie mwizi wa kifagio.
Hey, amejibu maombi.
Wacha.
Hii sio ile time ulikuwa nani? Sijui nimeimba, sijui naomba.
Umeiba sasa, Mungu akanibariki nikana.
Saa hizi maombi imejibiwa. Hebu tokeni.
Kanisa gani?
Ngoja, ngoja,
Tokeni,
Ngoja.
ngoja kidogo.
mnanichelewesha.
Ati ngoja, kuna story unajaribu kusema.
Ngoja, ngoja.
Unajua
Nimepata kazi.
Mungu ame
Si mlikuwa mnadhani mimi sijasoma?
ile ya mungoja kifo ama?
Hey, hey, mimi nimepata kazi, mtakuwa mkinipata huko kwa ofisi.
Eh?
kazi gani na hajasoma?
Wachana na huyu mtu aliachia class 2 sana, anatuambia vitu gani?
Oneni hawa. Eh? Sasa mkiniangalia hivi nakaa mtu wa class 2.
Eh.
Acheni niwaambie, maombi yangu leo
Eh.
Eh.
imejibiwa.
Hakuna Mungu amejibu.
Eh?
Mungu uko wapi hujajibu maombi ya huyu mtu?
Si mlikuwa mkiomba huyu Mungu. Mimi nimepata kazi ya ofisi
Wapi? Eh.
Maybe ameambiwa achage church.
hapa town.
Ndio, siune.
Hawa.
Eh?
Ama ile mngoja kifo na rungu huku usiku.
Hebu tokeni tafadhali.
Ah, gosh.
Ngoja, lakini ngoja tuambie ukweli, si joke.
Tuambie ukweli, si jokes, tuambie ukweli.
Si jokes.
Unajua
Naingia nijitayarishe niende kazi.
Eh. Ukiwa vyenye huko ama?
Naenda kujitayarisha. By the way mnanichelewesha. Hebu
Sasa
ngoja,
tokeni.
tufanye aje?
ngoja, umepata kazi wapi?
Ah, acha, ngoja.
Town ya ofisi.
Ya
Eh.
Hey, simtoke.
ofisi?
Sasa utaipora tena kitu ya wenyewe.
Ngoja, okay, tutatoka. Ni sawa jirani.
Ai, hapana, hii ni kazi.
Ni sawa. Huyo Mungu amekuonekania, anaweza tuonekana.
Esa? Yeah.
Umepata kazi wapi?
Eh.
I got a job at an office.
Eh.
I'm now a secretary.
Hata amekuwa
Ala.
Do you get that?
kizungu tena.
Hebu tokeni.
Kizungu, lakini sasa ukipata nafasi ingine, si utaniambia?
Tokeni, tokeni. Ombeni.
Utanitia kazi?
Ombeni huyu Mungu atawajibu na
Utanitia niambie tutafanya.
Na yenyewe ni ukweli, ajaidanganya.
nitapata kazi poa by the way. Eh?
Ni unaona vile anasitiza.
Eh.
Maybe amepata hiyo kazi. Mungu huwa ajibu
Nimejibiwa maombi.
Eh, kama Mungu amekujibu
anakosa kujibu.
Ebu ombeni huyu Mungu.
vifagio ya wenyewe basi uachane naye sawa?
Hata hizo vifagio sio mimi nilichukua na nitawabaia kaa tano.
Eh. Hey, what?
Mweke zingine parking, sawa?
Lakini ni sawa. Kama tulikukosea basi pole.
Sawa.
Amejibu maombi.
Sawa basi. Ui!
Kama tulikukosea pole,
Ni
Eh?
si pole
Sasa
sawa,
basi.
ukatuimbia mpaka wimbo.
nilishawasamehea, sawa?
Si ni sawa basi.
Ah, sa
Sawa. Tuonaneni.
hata kama tuko
By the way, amepata kazi unajua.
sasa tutafanya aje?
Na yenyewe Mungu huwa ni tuombe tu Mungu.
Na si unaona na si tulimwekeza tutafanya aje?
Saa 9
Asi umwambie atutafutie kazi basi.
sasa ni tuingie saa 9 tuanze kuomba tu kama yeye.
Oi.
Hata kama hujui unajicommit kuomba.
Ah, mimi kama amepata kazi maji naenda kanisa.
Kanisa lazima, lazima.
Kanisa lazima niende.
Na Mungu huwa achelewi na akawii kujibu, si ndio?
Na achelewi. Alafu unaona sasa anajiandaa aende kazi. Si tuko bure.
Na tulikuwa tunamwona sasa ndio huyo. Ona.
Si unaona sasa?
Basi ni sawa tu.
Kai, Mungu wako.